Kwani sasa wewe na wewe
Saa hii mambo ni digital.
Unajua tafadhali
hatunasema aje?
Hakuna kitu
Hii nyumba wani wewe ni
umeanza
kama hiyo bwana.
kubwa.
kukosa heshima.
Yaani mnakuja okay.
Kwani hii nyumba ni kubwa?
Bro, unajua?
Levi, we Lamo.
Wacha kuingia hii maneno hapa. Wewe wacha kuingia.
Ngoja, wacha hivyo. Ngoja.
Tafadhali.
We, mnakuja kunipanga.
Wacha kuingia hii maneno.
Okay, sasa mnakuja kunipanga kwangu.
Bro, unajua wacha hasira, wacha hasira.
Alafu unaleta vitu zingine hapa.
Unajua bro, mimi nataka kukusaidia.
Hata tulia. Mnakuja kunipanga mimi.
Ndio shida, huyu ni nani?
Mimi ni mnakuja kunipanga kwangu.
Mama namheshimu. Mama namheshimu.
Lakini ni kama
Hatukatai, unatuheshimu, lakini inakaa
But let's call a spade a spade.
aspect, si ni kweli?
Tusiite a spoon.
una side Stella.
Leo wana nguvu na ngabari wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Yaani sometimes vitu zina happen mpaka unashinda haya maisha ni gani jamani. Ukiona kila kitu kikuwa sawa ndivyo mambo mengine yanatokea, lakini sasa mimi sina wasiwasi because mimi nafuatilia kitu kwa utaratibu na kila kitu kiwe fresh baridi. Na mnapoangalia hapa niko na mtu mubade, Levin the baddest nigga in town. How are you my brother?
Ah, niko fresh.
Uko yelele?
Tumekuja hapa hivi hata kama amejitenga huko sana, so I think ingekuwa vizuri akuja hapa because tuko on the same page, ndio?
Yeah, sure. Yeah, for real.
Yeah, so hey bro, last time that was so hectic.
So unakumbuka vitu zili happen bro?
That was so hectic. But I'm hoping sasa hivi tumekuja hapa hivi tutasolve vitu. I think sasa Rashida hako itakuwa kama last time hakuwa na everything itakuwa poa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So Rashid, yes. Inakuwaje bro?
Niko fit bro. Unaona niko fresh barida kabisa.
Uko yelele? So mam, unajua tuanzie sehemu tuliachia. Oh, na by the way kabla sijaendelea, Levin mazee, fika kwenye Levin TV, fanya kusubscribe kabisa mazee. Unajua huyu ni mtu mbadi, mtu mnyamwezi, anafanya kazi nyingine interesting sana na kuna vitu ambavyo anazidi kufuatilia bana. Brother yake ameumizwa sana na vitu vingi ambavyo kwa kweli inauma sana. Sometimes hata mimi nikiwatchigi na feel so emotional, but anyways I have no option, lakini sasa anazidi kupambana, namwaminia na naamini karibu kila kitu kitakuwa sawa, si ndio bro?
Inabidi najua mazizi vitu ni kusaidiana.
Kweli bro.
Nikilemewa huku unakuja huku unanisaidia, ukilemewa huku nakuja hapa nakusaidia kidogo, but cha muhimu ni kusaidia.
Kila kitu kiwa sawa, sio?
Yeah, that's the
Maze, that's why maze mimi my realest G in town. So mam, unajua ile siku tukikutana, unajua hizo vitu hazijaenda vizuri vile nilikuwa nafikiria. Because sisi tumekuja vizuri tuweze kuongea na we mwenyewe, nimepigwa simu na Stella, lakini we mwenyewe vile ulianza kubehave it was not good at all, ma'am.
Mimi mwanangu sina shida hata kidogo. Pole sana. Niko na kauma kidogo. Sasa mimi hiyo siku hakukuenda vizuri. Sababu nilikuwa nimekuja kwa hii mboma kama nimekasirika sana juu ya mtoto wangu Joy aliweza kufukuzwa kwa hii mboma. Lakini nilikuja nikapigiwa na kijana mwenye ameoa mtoto wangu Joy Rashid, akanipigia na akasema anataka kutuliza hii maneno ndio tuendelee na maisha.
Hata kwanza apart from that, hata tulia kidogo.
Akaniambia
Ni kwa nini mlikuwa mna harass mama?
Okay, unajua hata the reason at kwa hapa hivi, that's the reason. Umepigia Lamo ukamwambia I should come here because tuliharass mamako. So ingekuwa better thing Lamo kuliko tuongee na simu, sijui tuongea Rashid, sijui kwa simu nini nini. It's better we come hapa hivi
Tuongee.
Hakuna mtu mwenye alikuwa
tujue what happened from the
Unajua mlimpeleka
amekuja hapa na
start.
mbio sana, mlimpeleka mbio sana.
vita. Hakuna mwenye alikuja hapa na vita hata kidogo.
Mimi nakuja kupata mnamharass. Wewe unajua ni mtu heshima kabisa.
Sasa bro, unajua bro, nikuulize, unajua I don't think kama umefuatilia kitu vizuri bro, because sisi Stella alinipigia simu akaniambia
Mimi nilisikia
We were protecting, tulikuwa na protect Stella bro. Alikuwa ameumia. Sasa imagine angempata
yes, imagine.
Hatukatai alikuwa
peke yake.
mlikuwa mna protect Stella.
ameumia.
Sasa Stella na huyu ni mtu mgani wa maana?
Hatukatai hata kidogo. Tena ni nani kwanza?
Stella na huyu mtu mgani wa maana? Kwani Stella nani?
Bro, what's up bro? Unajua sasa, unajua sipendi sasa ukianza kuongea hivyo inakuwa kama hutaki kusaidika by the way.
Sasa sitaki kusaidika.
Ako na uchungu, ako na uchungu, ako na uchungu, ako na uchungu sana.
Mimi kabisa.
Pia mimi niko na uchungu. Kama huyu kijana, hata sijui mwanangu, huyu kijana ulimtoa wapi? Shwari, kusema tu ulimtoa wapi?
So, by the way nikuulize, you know,
Juu unaona ni kama anasaidi Stella. Naona ni kama anaweza kuwa hata yeye alileta Stella hapa.
sisi ana side Stella, unajua?
Ama ni huyu unataka Stella?
Inaweza kuwa ni yeye alisaidia, anasaidi na hiyo side.
Kama unataka Stella
Acha niwaambie
Bro, unajua
utuambie leo. Unataka Stella?
one thing.
huwezi kwanza unaangalia Levin bro, na wewe vizuri kabisa unamjua bro. You know you're not doing the right thing.
Sasa unajua mkiharass huyu ni mama. Huyu ni mama.
Unajua lazima atetee mama, lazima atetee mama, lazima amtetee sababu nimemzalia bibi
Huyu ndiye alinizalia bibi.
So Joy bado ni wife yako?
na anapenda huyu bibi.
Kwani wife ya nani?
Bro, are you normal? Alai, acha tu nicheke for real. Are you okay?
Kwani ni wa nani?
Are you okay bro? Bro, is he okay?
Joy ni wa nani?
Kusema ukweli, ukiangalia huyu kijana unaona kama hayuko sawa. Muangalie kutoka kichwa mpaka kwa miguu. Unaona kama ametupa mbao? Ako poa kabisa, ako sawa. Si unamuona hivyo? Ako sawa kabisa.
Joy, huyu ni mama mwenye alizaa Joy.
Wacha kumuuliza kama ako sawa.
Joy ni bibi yangu. Si ati ni kuniuliza maswali hapo kwa unakuja mnamharass hapa. Mnamharass kama nani?
I'm so speechless because hakuna harassment tulifanya last time.
Maze.
The thing we did ni kwamba the huyu madhe angeenda wapigane na yule ameumia.
What could have happened next?
Lakini usiniite madhe, lakini
Lamo ndiye aliitwa wa karibu. Mimi nilikuwa kazi yangu, nimetoka kazi yangu
Imagine, imagine.
usiniite madhe.
Lamo.
Niite Mama Joy tafadhali.
Tukabidi tumekuja hadi hapa.
Niite Mama Joy.
Sasa kati ya Mama Joy na Stella ni mtu mgani wa maana?
So bro, sasa hivi hutaki Stella kabisa kwenye maisha yako bro. Si umesema ulimweka hapa. Okay. So wewe si wewe ndio ulimpatia nyumba akawa anaishi.
Si ndio hiyo sasa?
Sasa.
Sasa na huyu ni Mama Joy. Sasa Mama Joy anaweza kuja ni Stella kae ndani. Kwanza hata tunavaa tuende ndani huko.
Sasa unataka nikuulize, mnataka muishi wote ndani?
Tuende ndani huko bwana.
Sio hivyo.
Unajua sio vizuri,
Nasema hivi.
Mama
unajua sio vizuri.
Mimi nimesema hivi.
Joy,
Tafadhali, unajua si hasira. Unajua hapa hatuwezi kuwa na hasira.
Tumekuja tu na amani. Mimi nimekuja nisaongea na mtoto wangu. Mtoto wangu ndiye ameoa Joy, mtoto wangu Rashid. So tumekuja na yeye, anataka mimi niweze kukaa hapa, na leo hii Stella anatoka kwa hii nyumba.
of course, hiyo ndio point.
So bro, let me ask you something.
Hata hakuna chenye tunafanya hapa.
Mimi Stella akitoka kwa hii nyumba nitakuwa na amani.
Utafukuza Stella ndio uishi na mama ya mpenzi wako?
For real.
Does that make sense?
Hii nyumba ni kubwa.
Tutaishi na Mama Joy.
Hii nyumba ni kubwa.
Bwana.
Kwani sasa wewe na wewe
Saa hii mambo ni digital.
Unajua tafadhali
hatunasema aje?
Hakuna
Hii nyumba kwani wewe
umeanza kukosa
kitu kama hiyo bwana.
ni kubwa?
heshima.
Yaani mnakuja okay.
Kwani hii nyumba ni kubwa?
Bro, unajua?
Levi, we Lamo.
Wacha kuingilia hii maneno hapa. Wewe wacha kuingilia.
Ngoja, wacha hivyo. Ngoja.
Tafadhali.
We, mnakuja kunipanga.
Wacha kuingilia hii maneno. Unasikia?
Bro, unajua wacha
Okay, sasa mnakuja kunipanga kwangu.
Alafu unaleta vitu zingine hapa.
hasira, wacha hasira. Unajua bro, mimi nataka kukusaidia.
Hata tulia. Mnakuja kunipanga mimi.
Tuna shida, huyu ni nani?
Mimi ni mnakuja kunipanga kwangu.
Mama namheshimu. Mama namheshimu.
Lakini ni kama
Hatukatai, unatuheshimu, lakini inakaa
But let's call a spade a spade.
aspect, si ni kweli?
Tusiite a spoon.
unasaidia Stella. Kwani unajua Stella?
Nasikia hakuna sana kusaidia. Mimi acha nikwambie.
Kwani unajua Stella wewe? Stella unamjua?
Bro.
Unajua Mama Joy, tafadhali kuwa na heshima kidogo.
Fanya hivi. Nyamaza.
Mimi najaribu kuweka mambo sawa, lakini acha niondoka hapa
Hii issue hata sijui umeingiliaje.
No, I no
bro.
Tafadhali.
Sawa?
need bro. Fanya hivi. Rashid, you know Levi, hapana.
Tafadhali, sijui umeingiliaje hii issue. Tafadhali. Wacha ende, wacha ende.
Levi, unajua acha fanya hivi. Hebu tujaribu kusolve kitu.
Bro, hapa I'm sensing there's something yenye haiendi right.
Ukienda unajua haitakuwa vizuri. Fanya hivi, fanya hivi, we fanya hivi, we rudi tuongee na watu.
Kuna kitu haiendi right.
Unajua ukienda pia unajua ni kweli, ni kweli.
So iko sawa bro, mimi nimefanya hizi vitu.
Fanya hivi.
What I can, okay, ni sawa, nitarudi kusaidia bro, siwezi kuacha. What I can tell you, there's something yenye haiko right hapa.
Fishy, si ndio?
There's something na hapa, there's something inaweza deal na madawa ama kitu kama, because huyu jamaa amechange kabisa.
For real, si ndio? Hebu kama tuongee na wao.
Anakuja kuongea
Lakini nikuulize, mbona una behave hivyo for real? Unajua sio vizuri. Rashid, unajua nimekusaidia kwa vitu vingapi bro?
tumefanya nini?
Umenisaidia kwa vitu mingi, lakini vitu mingi sana, lakini unakuja kunipanga kwangu mimi.
Vitu vingapi nimekusaidia? Ni vitu vingapi?
Unakuja kunipanga.
Si ati nimekuja kukupanga.
Iko hivi, wacha kuleta maneno mingi.
Unajua? Si ati nimekuja kukupanga bro. Unajua tuelewane, tufuate utaratibu.
Wacha kuleta maneno mingi.
Unajua vile nimestruggle kwa ajili yako. Huu muda wote mimi just imagine, si ati sina kazi ya kufanya bro. It's only because naona ni afadhali nikusaidie. Levin, you know how much we have been struggling for him. Hata mwenyewe hata kama uonekani kwa kamera every now and then, you know, behind the scenes
Bro, hata kama sionekani kwa kamera, tumekuwa tukiwork day and night ku make sure kwamba hiki kitu inaenda vizuri.
night just because of him.
And that hiyo na hiyo ndo kazi yetu.
Turahisishe maneno. Turahisishe tu maneno.
Na hiyo ndo kazi yetu.
Huyu achana na yeye. Niko hapa, tutatue tu hii maneno tu simple.
Okay, ma'am.
Wacha
Full stop.
Sawa.
kuingilia hii maneno.
Levin,
Period.
Mimi nataka tuingie hapa ndani.
haina shida. Weka hapa nisikie vile anasema. Nikuulize.
Nataka tuingie hapa ndani.
Nikuulize ma'am. Ngoja nikuulize.
Uliza, uliza mwanangu.
Sasa what exactly do you want?
Uliza mwanangu.
Nataka ujieleze basi. Nimekupatia nafasi ujieleze.
Iko hivi mwanangu, nisikize tu vizuri, nisikize kwa makini. Mimi hakuna mahali naenda. Si last time nilikuja. Nikakuja hapa nikamwambia hakuna mahali naenda. Sasa nimerudi. Na venye nimerudi hivi hakuna mahali naenda. Stella anafaa kutoka hapa, tunaenda kuishi hapa na mtoto wangu, na Stella
Twende, niko tayari mimi.
Bro, nikuulize, are you for real?
na Joy anakuja hapa.
Mimi niko tayari, twende tunaishi na Mama Joy.
Tunakaa hapa.
Mnaishi kivipi? Yani that's the question.
Hii nyumba ni kubwa, hii ni kubwa.
Kuishi, kukula na kukulala, kuishi
Kuna unasema nini kaka?
tunaishi.
Kubwa.
Yaani kuishi, unajui kuishi?
Bro, unajua sometimes you're making something.
Bwana tunangoja Stella.
Umeangalia hii nyumba, umeona ni kubwa.
Of course, lakini
Hii nyumba ni kubwa. Huyu Rashidi anaendea Joy akuje hapa.
Yes, of course.
Mimi nitakuwa nikiishi huko juu. Na watakuwa naishi hapa chini.
Joy atarudishwa. Na Joy akirudi atatupata kama tunaendelea.
The house is very big. The house is very big. Hebu tuende, wachana na wao.
Twende.
ngoja ma'am, ngoja kwanza ma'am. Ngoja kwanza ma'am tuelewane tafadhali. Unajua?
Hakuna mambo mingi.
There's something sielewi. Joy akikuja atawapata kama wanaendelea. Wanaendelea kufanya nini?
Kama tunaendelea kuishi tukimngoja, kwani kuna bwana msinichanganye akili.
Just mnaendelea. You know bro, it's not a laughing matter, lakini ninataka kujua Levin, you see these
Stella atoke hapa.
Mnanibeba kama okay, ni
people
Tunataka Stella atoke hapa.
kama mimi nimeharibika akili, si ndio?
Hakuna maneno mingi.
sisi
Yaani mnanibeba ni kama nimeharibika akili.
Just change, umechange once. Unajua kuna ile kuchange gradually. But tu umechange once.
imagine mara amefukuza mamake, mara sijui nini, what's not happening?
Hivi kama venye iko hivi hivi once. Unaona? Mimi bro, acha nikwambie kitu moja. Lamo akiwa hapa, mimi nikiwa hapa, suggest tufukuze mama mke wako.
Yes.
Hapana. Unasikia? But kuna vitu unafaa ufuatilie pole pole hivi na hivi na hivi ikienda hivyo. Huyo nani ako hapo ndani Stella. Unafaa ujue Stella akiwa huko ndani. Iko hivi na hivi.
Yeye pia mwenyewe ni mgonjwa.
Sasa ukienda huko last time ulimweka hapa. Sasa umwambie toka.
Iko hivi. Venye tu nimesema hatujakuja vita hata kidogo.
Amekosea.
Tuko hapa tusaongea mingi, sitaki tuendelee kuongea. Tufanye hivi Rashid. Tuingie hapa.
Twende.
Rashid, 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 you
Stella atoke.
Ni kwenda tunaenda.
know, sasa bro, what's not happening?
Ni kwenda tu. Sasa what is not happening? What is happening?
Bro, what are you doing my brother? Do you think you're doing the right thing?
Yes, of course. I'm doing the right thing.
Unaweza fanya kitu kama hicho bro, for real?
Kitu gani nimefanya kitu gani? Ni kama nitakuacha hapa.
Yani ngoja kwanza bro, unataka kufukuza Stella kwa nini?
Sasa Mama Joy tutakaje? Huyu ni Mama Joy, nitafanya aje?
Sasa unajua bro, you're not doing the right thing.
Mimi nafanya the right thing.
Huyu ni Mama Joy na siwezi nikasema nani Stella akae na Mama Joy akaa hapa. Mimi ni kama
Bro, for real. You know,
Wacha ingie. Wacha ingie. Wacha, mwanangu, nisikize tafadhali. Wacha ingie. Wacha ingie.
sasa mimi siwezi ingia.
Si nyumbani yake. Si nyumbani yake.
What? Mbona mna behave hivyo for real?
Wacha tu aingie. Kama kuna kitu hebu enda, enda, enda.
unaharibu wakati hapa. Unaharibu wakati.
Enda, enda huko. Unasema nini hapa? Kwani wewe ndio nani? Nakaa hapa. Si ni kwa mtoto wangu. Nakaa hapa.
Levi.
Bro, hapa kuna kibarua. Bro, hapa itabidi tu daktari amekusaidia. You have no otherwise because hapa there's something which is not right. Na utakuja kuniambia.
Yani
You will tell me. Sawa.
after struggling to make everything Rashida fry, but this what he is paying me with. Hii ndio kitu anaweza fanya for real? Huh? Bro, fanya hivi. Hebu tuingie tu ndani. Eh?
Bro, hapa tukiingia hapa hata mtu wetu huwezi kudungwa kisu bro.
Eh?
Hapo tu uko sure huwezi dungwa hata kisu hapa?
Ah, mimi naamini bro. Naamini.
Ha?
Fanya hivi, wacha tu nijaribu kuongelesha, nijaribu wakikubali tuingie sawa. Lakini pia unajua maisha ya Stella ndio muhimu zaidi kuliko hata sisi bro. Unajua?
Kwanza venye ameingia hapo ndani utamfanyia nini?
Fanya hivi, hebu kaa tu kwanza. Niweze kuwabembeleza haki. Mkate tu. Wa? Bro, haki kitu mazee imekuwa tricky man.
Hmm?
But sawa tu. Umekata?